Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Mimi Aaron Felix nikukaribisha tena mpenzi mtazamaji katika uchambuzi. Leo hii tunaangalia game ya kesho kati ya Simba na Yanga, mchezo ambao utakaochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo ni dabi hii ya tatu. Ukizungumzia dabi hii inakuwa ni dabi ya tatu kwa bara la Afrika, lakini dabi hizo za tatu ni dabi gani na dabi gani? Dabi ya kwanza ni kati ya dabi ya Zamalek dhidi ya Al Ahly, lakini dabi ya pili ni Kaizer Chiefs na Orlando Pirates ya nchini South Africa, lakini dabi ya tatu ni dabi ya Simba na Yanga.
Orlando Pirates na Yanga.
Kesho bara la Afrika linasimama kwa muda kadhaa. Unaionaje? Nini kwanza na nini maana ya dabi?
Dabi ziko za aina nyingi, kuna dabi aina tatu, lakini mbili kati ya hizo ni timu mbili ambazo zinatokea ndani ya sehemu moja ama jiji moja huitwa dabi. Kuna hiyo dabi ambayo mara nyingi tumezoea kuona labda Atletico Madrid versus Real Madrid, lakini kuna dabi ambayo inahusisha timu mbili ambazo zina mafanikio sawa ndani ya ligi moja. Labda tuseme kuna dabi ya Manchester United wakikutana na Liverpool. Hiyo huitwa dabi ingawa hawatokei sehemu moja, sababu wale Liverpool wanatokea Merseyside alafu Man U wanatokea kule Manchester.
Lakini tunaenda kwenye hiyo game ya kesho, tunaangalia kwa upande wa Simba na kwa upande wa klabu ya Yanga. Simba mpaka dakika hii ameshakwisha kucheza michezo 25, alikadhalika Yanga amekwisha kucheza michezo 23. Yanga amecheza michezo 23 akiwa na pointi 48 na Simba michezo 25 akiwa na pointi 59. Uwiano wa pointi hapa, je, kwa mchezo hapo kesho timu ambayo inaweza kuondoka na pointi 3 kati ya Simba au Yanga anatafuta na kujiweka katika position nzuri, inakaaje hapo kwa hiyo kesho game hii?
Kwanza tukiangalia mchezo kiujumla, mchezo ambao utakuwa mgumu na usiotabirika.
Sawa sawa.
Sababu nasema usiotabirika kutokana na maandalizi ya timu zote. Timu zote mbili kwa wakati mmoja zilikuwa Morogoro kabla ya kutoka na kurudi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanikisha kwa wanaweza kushinda kwenye mchezo huu. Lakini kwenye mchezo huu ukiingia kiundani na ukiutazama vizuri, Yanga ndo wanasafa kupata matokeo kwa ajili ya kupunguza lile gap la point. Kwa sasa kuna gap la point 11 ambapo Simba wao ni wapo vileleni kama walivyosema na pointi ya 59 na Yanga wana pointi 48. Yanga akishinda ndani ya mchezo huu atakuwa anafikisha pointi kadhaa ambazo zinaweza zikamfanya akapunguza lile gap kutoka pointi 11 hadi pointi 9, ambapo hiyo inaweza ikamsaidia yeye. Na Simba naye akipata matokeo kwenye mchezo huu atamfanya anakufikisha pointi 62. Pointi 62 ina maana gani? Pointi 62 inamaanisha kwamba kutakuwa na pointi 14 ambazo Simba amempita Yanga, na kwenye kuelekea hii msimu huu mwishoni ni ngumu sana kuamini kwamba zikishafika pointi 14 Yanga anaweza kupindua matokeo na akaja yeye juu. Ingawa Yanga ana faida ya kimichezo sababu Simba amecheza michezo mingi wakati Yanga amecheza wao michezo michache. Hiyo inaweza ikambeba yeye.
Lakini kumekuwa na michezo hii kati inapokutana timu hizi zote mbili katika jiji la Dar es Salaam, kumekuwa na pressure mbili tofauti. Watu wengi wakiwa na baadhi ya mashabiki wanakuwa na timu yao, lakini baadhi ya makocha na baadhi ya viongozi nao wanakuwa wanasema wana timu yao. Hii inakaaje pia kwa kuelekea pressure ya timu ya kesho, mechi ya kesho hapo siku ya tarehe 29?
Watu wanajigawa kwa sababu hizi timu ndo kwa kipindi kirefu zimekuwa zikifanya vizuri na ni timu kongwe ambazo asilimia kubwa wa Tanzania wanakuwa wanagawana ndani ya hizi timu mbili, Simba na Yanga. Ndio maana utaona kuanzia mashabiki wa mtaani, viongozi wa nchi mbalimbali na hata wabunge wanakuwa wanagawana wanapofika mchezo huu. Lakini ukizungumzia pressure ki timu zote zina pressure na zinahitaji matokeo. Kubwa ni point 3, yani kwamba kila moja inaingia na pressure mchezo huu, lakini mwisho wa siku inahitaji matokeo. Matokeo ambayo wakiyapata yatabeba kwa upande wao na kwa upande wa kila timu. Kwa sababu ukisema Simba wakipata pointi 3 ndani ya mchezo huu itafikisha pointi 62 ambazo zinawekea sasa taa nyekundu kwenda kumaliza ligi wakiwa mabingwa, kwa sababu misimu minne sasa imekatika pasi na kuchukua ubingwa. Wakifikisha pointi hizo ina maana kwamba atakuwa amebakisha michezo minne. Ndani ya michezo hiyo minne, miwili kati yao watakuwa wanaichezea katika uwanja wa Taifa, na tumekuwa mashuhuda Simba wanapocheza katika uwanja wa Taifa ni wanakuwa zaidi ya timu, wanakuwa unbeaten, wasiofungika, na wanakuwa rahisi sana kupata matokeo. Lakini vile vile kuna michezo miwili ambayo wamebakisha mkoani. Wana mchezo na Majimaji na wana mchezo na Singida United. Kwenye michezo hii yote ya kwanza walishinda, tena wakishinda kwa kishindo, sababu ukiangalia mchezo ule wa kwanza Singida waliwafunga hapa mabao 4. Sababu wengi walitarajia kwamba Singida ingekuwa ni timu ngumu mbele ya Simba, lakini walipokutana nao wakafungwa ndani ya mabao hayo 4. Kwenye uwanja na Mfua kidogo inaweza ikawa mechi ngumu, sababu tumeshuhudia pale wa Singida United chini ya Mfaransa Mholanzi wao Van der Pluijm wakiwa pale na Mfua ni wagumu sana. Mara mbili mfululizo Yanga ameshindwa kuchukua point pale.
Nafasi ya Simba hapo kesho tuipe nafasi gani katika kutafuta pointi tatu na nafasi ya Yanga sasa kwenda kuelekea katika kumalizia malizia?
Kwenye mchezo huu mi naona Yanga na nafasi kubwa ya kuchukua ushindi sababu ya maandalizi na Yanga yampasa achukue point 3 kwenye mchezo huu ili kupunguza lile gap la point. Yanga wako nyuma kwa point 11 sasa hivi. Kama wakishindwa kuchukua pointi kwenye mchezo huu dhidi ya Simba, inamaanisha kwamba wao watakuwa nyuma sasa kwa point 14. Na mazingira ya ligi yalivyo sasa, point 14 itakuwa mzigo mzito sana kwa Yanga kuchukua ubingwa.
Asante sana Saidi Ali kwa uchambuzi wako huo. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nataka nikukumbushe hii ni dabi ya tatu katika bara la Afrika. Dabi ya kwanza ni Zamalek dhidi ya Al Ahly, lakini dabi ya pili ni kati ya Kaizer Chiefs na dhidi na Orlando Pirates. Lakini dabi ya tatu ni kati ya Simba na Yanga.
Na Yanga.
Hii inatoka hapa hapa Afrika Mashariki, kati ya nchi yetu, katika nchi yetu ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Aaron Felix katika uchambuzi leo, tulikuwa tunaangalia game ya kesho ya tarehe 29 kati ya Simba na Yanga. Nikurejeshe kwake Felista Masai kumalizia taarifa.